Mtazamaji wa Mashi Online TV, usisite kusubscribe, kulike na kutolea maoni hiki ambacho tumekuwekea hewani. Mimi ni Martin Steven Mhina na hii ni makala maalum kuangazia mahafali ya 54 ya kidato cha sita shule ya sekondari Korogwe. Mtazamaji, kwa miaka mingi shule hii imekuwa njia ya mafanikio kwa wanawake wengi. Wapo ambao kwa sasa ni viongozi mashuhuri wa serikali na taasisi mbalimbali zisizo za kiserikali. Kitovu cha mafanikio yao ni shule hii ya sekondari Korogwe, almaarufu Korogwe Girls. Mtazamaji, mnamo Machi 7, 2024, jumla ya wanafunzi 388 wa tahasusi mbalimbali wa shule ya sekondari ya wasichana Korogwe wameagwa rasmi kwenye sherehe yao ya kuhitimu elimu ya kidato cha sita. Mgeni rasmi akiwa ni kaimu afisa elimu sekondari halmashauri ya mji wa Korogwe, Bwana Halifa Bilali.
Kwa majina naitwa Mwalimu Emmanuel Sende, ni makamu mkuu wa shule utawala. Tunaadhimisha mahafali ya 54 katika shule yetu. Mahafali hii imekuwa ni ya kihistoria kwa sababu tangu shule yetu ianzishwe kumekuwa na mabadiliko na maendeleo mbalimbali ya kitaaluma, miundombinu na mengine.
Labda mwalimu, tuende moja kwa moja kwenye taaluma. Hali ikoje kitaaluma katika shule hii, kidato cha 4 na cha 6?
Hali ya kitaaluma kwa kweli tunashukuru Mungu. Tukiangalia kwa tathmini ya miaka mitatu mfululizo, kwa sababu tuna O-level na advance. Tukianza na O-level kwa kidato cha 4, tukianza mwaka 2021 shule ilifaulisha kwa asilimia 98. 2022 tulifaulisha kwa asilimia 100. 2023 pia tumefaulisha kwa asilimia 100. Kwa ukiangalia ufaulu kwa kiasi kikubwa umepanda, na katika miaka hiyo mitatu, kwa miaka miwili ya mwisho tumefanikiwa kufuta division 0 katika kidato cha 4. Kidato cha 4 kwa mfano kwa mwaka ambao umemalizika 2023 tulikuwa na division 1 47, division 2 15, division 3 6 na 4 4. Hatukuwa na division 0. Faulu wa kidato cha sita wa mwisho pia tukiangalia tathmini ya miaka mitatu ni sawa sana kama O level, ambapo mwaka 2021 tulikuwa na ufaulu wa asilimia 99, 2022 ufaulu wa asilimia 100 na 22 23 pia tumefaulisha kwa asilimia 100, ambapo mwaka 2023 hatukuwa na division 0 wala 4, kwa tulikuwa na division 1 mpaka 3.
Okay, labda mwalimu uweze kuambia Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi, nini siri ya mafanikio yenu kutokomeza Division 0, hasa ukiangalia wingi wa wanafunzi katika shule yenu?
Asante ndugu mtangazaji. Ninachoweza kusema siri ya mafanikio kikubwa kabisa ni ushirikiano baina ya management pamoja na watumishi wengine na wanafunzi, lakini pia commitment ya walimu. Wamejitahidi kujitolea kwa kila hali kuhakikisha wanafunzi wanafaulu. Tunashukuru sana kwa hilo. Lakini pia kuwa na mikakati thabiti ambayo inatekelezeka kwa hali na mali.
Shule ya Korogwe ni miongoni mwa shule chache za wasichana zenye historia ya kufanya vizuri katika taaluma. Shule hii ina haki ya kujivunia historia. Kwa hiyo niwaombe muendelee kuwa na historia nzuri. Shule hii imekuwa ikitubeba hata katika halmashauri kwenye upande wa matokeo, si kidato cha sita tu, lakini hata kile kidato cha nne na hata form 2 pia.
Naitwa Neema Godlizen, ni mwanafunzi wa kidato cha sita.
Shule yetu ilianzishwa mwaka 1965. Tangu shule hii imeanzishwa imekuwa ni shule ambayo ni moja ya shule ya watu wenye mahitaji maalum, pamoja na kuwa na shule ya wanafunzi ambao pia wako hawana mahitaji maalum. Taaluma ya shule hii ipo juu sana. Tukiangalia kwa swala la ufaulu lipo juu sana kwa juhudi ambazo walimu wanazionyesha katika swala la kufundisha mitihani pamoja na kujaribu njia mbalimbali ambazo zinaweza kuongeza ufaulu wa wanafunzi. Ujumbe wangu kwa walimu, tunawashukuru sana kwa juhudi ambazo wanazionyesha katika kufundisha na kujaribu njia mbalimbali ambazo zinaongeza ufaulu na kutusaidia kujua zaidi ya yale ambayo hatuyafahamu.
Mtazamaji, kupitia mahafali hii, wazazi na walezi wanakumbushwa kuwa urithi pekee wa uhakika kwa watoto wao ni elimu na malezi bora.
Na wasihi wazazi na walezi muendelee kutoa malezi bora na nasaha kwa watoto wetu, tuwalee katika maadili bora, tufuatilie mahudhurio na maendeleo katika masomo. Hakuna urithi mkubwa zaidi ya atakaoupata watoto hawa zaidi ya elimu na malezi bora. Ninyi wazazi na walezi ni chanzo kikubwa cha kufanikiwa na kutofanikiwa kwa watoto wetu.
Mtazamaji, wengi wanaamini ukimwelimisha mtoto wa kike umeielimisha jamii nzima.
Elimu ya wasichana inatiliwa mkazo sana na serikali. Tunajua kwamba mama mwenye elimu atarithisha vyema zaidi kwa mwanaye atakayekuwa tayari zaidi kumpeleka mtoto shule na atakuwa na mipango mizuri zaidi ya maendeleo. Endapo familia nzima itakuwa na elimu, basi hata maskini utapungua. Kwa hiyo basi, tunawasihi wazazi na walezi wahakikishe watoto wa kike wanapewa haki sawa ya masomo na wenzao watoto wa kiume.
Kipekee tunapenda kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Tanzania kwa ushirikiano inayoonyesha katikati ya kutupatia chakula, maji pamoja na umeme. Pia inatusaidia katikati ya kutoa vitabu mbalimbali ambavyo tunatumia ikiwa ni kiada pamoja na ziada. Pia tunashukuru sana serikali kwa kutupatia miundombinu mbalimbali ambayo inatusaidia katikati ya usomaji wetu ikiwa ni kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum hapa shuleni. Imekuwa ituonyesha ushirikiano ambao kipekee tunashangaa sana, tunaishukuru sana kwa upendo ambao inatuonyesha.
Mtazamaji, vijana hawa wanaaswa kila mmoja kuwa na dira ya maisha yake kwa siku zijazo, huku suala la uadilifu likiwekewa mkazo.
Kwa wanafunzi wote ninawaasa msome kwa bidii, kwa makini, kwa nidhamu na kwa malengo pia. Lazima kila mmoja wenu awe na dira yake. Unataka kuwa mtu wa aina gani umalizapo masomo yako? Aidha, muwe waadilifu ili muweze kuwa na utendaji mzuri shuleni pia na majumbani huko mnapokwenda. Sasa wengi wenu mnaingia katika hatua nyingine ya maisha. Kuweni waangalifu, jiepusheni na makundi ya kihuni, ulevi wa pombe na madawa ya kulevya na uasherati. Hivi kila mmoja au kwa pamoja vinaathiri vijana wengi katika nchi mbalimbali duniani.
Kwa jina naitwa Sefu Nasoro Hasani, ni mkazi wa Segera Michungwani Handeni Tanga. Ushauri wangu mkubwa ni kwamba watoto hawa wanapotoka katika elimu yao hii ya form 6, watakapokuwa wamerudi nyumbani, basi jitihada ya mzazi kama mimi binafsi ni kumwendeleza mtoto wangu kwa elimu na kumpa saikolojia ya kujua jinsi ya kuishi katika ulimwengu ili aweze kufanya vizuri katika elimu yake aliyokuwa ameitafuta tokea hapo awali.
Mtazamaji, kwa nukta hiyo sina la ziada. Usisite kusubscribe, kulike, lakini pia kutolea maoni hiki ambacho umeweza kukitegea sikio. Mimi ni Martin Steven Mhina na hii ni Amashi Online TV.
Mpigane